Uchache tuliopo, kwanza poleni sana kwa msiba, lakini pia niwapongeze kwa sababu msiba haunaga taarifa, lakini kwa uwezo wa Mungu tumeweza kukamilisha kila kitu pasipokuwa na migogoro yoyote. Kwa hiyo wote kwa pamoja tunamtakia ndugu yetu alale mahala pema peponi. Lakini kikao hiki ni kwa ajili ya kueleweshana mawili matatu. Tanisamee sana jana baada ya kutoka kuzika nikamwambia watu watawanyike, tubaki ndugu, na tumewakilisha Tanga kweli, tumelala jana tu. Leo tumeamka na nikasema kwamba pia leo tumalize msiba, haina haja tena kukaa kaa, itakuwa kizamani sana kwa sababu sasa hivi kila mtu ana majukumu yake, maisha ni magumu sana. Lakini pia hapa nyumbani atabaki mfiwa, mke wa marehemu ndio atabaki hapa, na tutateua mmoja wetu atabaki naye hapa kwa siku mbili hizi kabla ya kutoa maamuzi yangu mapya. Kwa hiyo msiba wetu huu hautakuwa na 40, sababu tuandae 40 watu waje wale tugaramie maji, makuni kuni, marehemu mwenyewe hayupo haoni chochote, ila kwa haina faida, mambo ya kizamani. Kwa hiyo 40 itakuwa ni ile ambayo sisi wenyewe mtu kwa muda wake ataamua tu kwenda kule makaburini, kwenda kufagilia fagilia na kuongea kitu chochote kwa marehemu, basi shughuli itakuwa imeisha hivyo. Lakini jingine lazima tujue sasa hivi baada ya kufariki aliyekuwepo madarakani kwenye nyumba zetu hizi, mali zetu zote, ndio ambaye alikuwa na kauli zote. Lakini sasa hivi mimi ndo nakuwa mlisi sasa namba moja, ambaye nitakuwa na kanuni zangu. Kila mtu ana kanuni zake. Mimi sasa hivi nitakuwa na kanuni zangu, ratiba zangu, masharti, vigezo vyote vinatakiwa vizingatiwe. Kwa hivyo madaraka sasa hivi ndo nimeyachukua mimi, kwa hiyo mimi pia nitakuwa na kanuni zangu. Kwa hiyo kuanzia leo muda wowote kutakuwa na mabadiliko. Ndugu zangu wanafamilia, naomba tu muyapokee hayo mabadiliko baada ya kukaa na kamati ndogo. Sawa?
Sawa, haina shida. Jamani, kama alivyosema kaka, na haipigi au inapigwa?
Au sio eh?
Ngoja kwanza, kuna kitu nashindwa kukielewa hapo brother. Yaani kuna kitu umekizungumza hapa kuhusu mabadiliko. Sasa naona kama kuna sintofahamu, nashindwa kuelewa labda ni kitu gani ambacho umefikiria kukifanya.
Sasa wewe kwa nini una haraka ya kujua? Wakati nimesema kutakuwa na mabadiliko. Baada ya kuyajua hayo mabadiliko ndio utakuwa umepata jibu. Siwezi kutoa jibu wakati mabadiliko sijayafanya bado. Sasa unataka kujua nini mzee? Mbona wenzako wote wameelewa? Wewe kwa nini uelewi? Eti hujanielewa? Umenielewa eh? Si umenielewa? Pale mwanangu mwenyewe.
Kabisa.
Sasa wewe nani? Umenielewa kabisa. Wewe uchungu tumeelewana. Sasa wewe kwa nini anaendelea kuuliza uliza? Yaani mkubwa anaongea tena yeye anataka kuanza kuleta vipingamizi. Unakuwa kimbele mbele front tu kila muda unataka kuanzisha anzisha vitu ambavyo vinataka kuleta uhasama na utata. Ah, nimesemaje? Msiba umeahirishwa kuanzia sasa hivi tena msiba umekufa. Tunafunga na mkubwa ndo anatakiwa kufunga msiba. Nyanyuka. Nianue mkeka hivi kuamaanisha kwamba msiba umeisha.
Sasa hizi taratibu gani kaka?
Nyanyuka. Taratibu gani vipi? Mimi ndo mkubwa sasa hivi. Toka bwana. Sasa Chichi, nimekuita hapa ili tuweze kuyajenga na kuyapanga. Unajua sisi ndio wenye mamlaka, sisi ndio tuna nguvu, tuna kila amri juu ya zile mali. Sasa kupita kwangu hapa nataka uende pale. Yule mwanamke kwenye ile nyumba inatakiwa atoke. Utumie nguvu zako zote, utumie kila aina ambavyo wewe unajua. Nataka uchukue funguo, uchukue kufuli ufunge, alafu funguo rudi nayo hapa mapema iwezekanavyo. Yaani kila kitu kiwe cha moto cha moto. Wakati mambo ya moto ya moto vivi, ugali moto, mboga moto. Unamaliza mapema kuspoil.
Kaka, msiba juzi tu. Leo niende kule nifunge mlango, nikuletee funguo kweli?
Mimi siwezi.
Sasa tatizo nini? Unatakiwa yule mwanamke umchambe mpaka azimie au afe au mpaka aondoke mwenyewe. Mimi nakuaminia kwenye kuongea wewe. Mbwa anaongea lakini akikuona yeye mwenyewe ana blow, anaondoka.
Kaka, juzi tu tumetoka kwenye msiba na unajua kabisa ana kembamba anajulikana sana kwa roho mbaya. Alafu mimi nitoke hapa niende kule nikamfukuze. Mimi siwezi. Bora uende wewe mwenye nyama zako.
Sasa mimi nataka niende mimi tena. Mimi wa kiume, yule wa kike ujue. Nenda zikafika pale akanilagai mwisho wa siku akatokea ile ya Samson. Nywele zimekatwa narudi peke yangu.
Hauna lolote.
Sitaki iwe hivyo, sitaki iwe hivyo. Wewe nenda. Na kuaminia sana kwenye kuchamba. Alafu nyinyi wanawake mna chuki zenu. Ukienda pale ukionyesha machuki yako, yule anaondoka, mbona anakuogopa wewe? Wewe unataka mali zipotee bure? Zile mali ni za kwetu, zihangaikie, hakikisha unarudi na funguo hapa. Aondoke yule pale kwenye ile nyumba na kutuma like your brother from another mother, mama moja tumbo moja, baba mbalimbali.
Hauna lolote. Wewe utakuwa unamuogopa.
Ni mwogope mwanamke? Mimi kwanza nina hasira. Akinijibu jeuri nitakuja kumtia mambata yule mwanamke mabichwa. Mwisho wa siku nanikuta mimi naenda zangu polisi, yeye anaenda hospitali. Tunagawana majengo ya serikali, sitaki.
Basi twende wote.
Sasa tukienda wote tunaonekana tunamuonea. Na kutuma wewe mdogo wangu nenda. Sitaki unipingie bwana. Kama likitokea lolote atakapokujibu vibaya, mimi ndo nitakuja kuongeza nguvu.
Sawa. Mimi naenda. Na nikifika pale ataujua moto wangu. Nitamchamba yule, yani simwambie ondoka, yani namchamba. Mwenye anaingia ndani achukua vizigo vyake kwao.
Mbona kuaminia, ikiwezekana pitia hata vidude vyako piga kidogo.
Ah, siku hizi vimepanda bei, alafu wewe mwenyewe hata unipi hela. Nipe tano kidogo.
Hiyo hapo hiyo.
Si unaniaminia?
Nganga. Mimi nakuaminia.
Weka hapo kofia hiyo kama nanili.
Sawa, na wewe dela lokana Bitito.
Mbembembe.
Tatizo nini kwani? Umefunga kabisa saizi mkuji wako wa ushangingi huo. Safi.
Wifi, karibu.
Wifi yako hiyo. Wifi yako inatangia lini? Hey, unanichekesha sana. Hivi wewe haujui kama mkataba wako umeisha katika hii nyumba? Hey.
Jamani, kwani kuna tatizo?
Kuna tatizo tena kubwa sana. Shoga yangu, fanya uende. Mkataba wako ushaisha. Alokuwa anakuweka hapa ameshafariki. Wewe unasubiri nini? Yaani wewe umekaa hapa, umejitawala, unafagia fagia tu pana kuhusu. Eh?
Wifi,
Tena hiyo kazi ya kufagia ndio ilikuwa kipengele chako. Haya mambo mengine umeyaingilia tu.
hebu punguza sauti yako basi, mtoto wangu amelala ndani.
Eti hebu punguza sauti, mtoto ndani amelala. Huyo mtoto anakuhusu wewe na familia yako. Sisi huyo mtoto wako hatumjui katika familia yetu. Umekaa tu hapa, umekula kuku, umekula mayai, mwisho umekula mayai yako ya uzazi. Huna hata kizazi. Na nahisi huyo mtoto umemuiba, sio wako kabisa. Mwanamke usiokuwa na haya. Umekaa hapa miguu meusi, lemba kama mdudu wa mbaazi, mtoto wa watu sina nepi kwa kakaangu. Nazidi kukonda kwa ajili yako. Bibi, fanya uende. Tena uende hapa ninapoongea, naingia ndani na kuchukua virago vyako uondoke. Na uniache mtoto wako nipate nyama, nipate visupu hata kidogo. Nikishikwa nishikike.
Wifi, kama kuna tatizo basi tukae chini tuongee, kuliko makelele kiasi hichi jamani.
Uongee na nani? Kabisa katika kikao cha ndugu wewe uwepo. Kama nani? Dada, shangazi, nani hasa wewe? Wewe kwetu wa mpito na utaendelea kupita. Upo? Nadhani umenielewa. Kabisa tukae jamani ndugu familia. Wewe uwepo. Wewe kama nani katika familia? Wewe ndio maisha yako ndo hayo hayo. Na utavaa hizo nguo nyeusi wewe maisha yako yote. Upo shoga yangu? Na kwa jinsi ninavyokuona kabisa, wewe kwenu huna. Nadhani umenielewa. Katika hii nyumba tunakomba uondoke. Yaani sisi tumekaa kule hatueleweki. Umejitawala tu katika hii nyumba. Hivi wewe ni mtu aina gani usioelewa? Yaani umekaa kaa tu hapa na miguu yako meusi, lemba basi kama mdudu wa mbaazi. Mama, naomba uondoke au una kwenu wewe?
Wifi, ni kwa sababu ya hizi mali au kuna kingine?
Hakuna kingine. Mimi na wewe tugombanie nini? Mume yule kaka yangu tugombanie nini kingine? Jamani. Jamani. Watu makauzo hapa duniani hatari.
Nini? Aisee, wewe una moyo sana. Tena una moyo shoga yangu. Asona kwao utamuona tu. Shoga yangu wewe. Hapa sio kwenu udugu. Hapa utaondoka mchana kweupe. Uzi anakula majani. Yaani naingia ndani, naenda kukuchukulia vikorokoro vyako vyote. Uondoke, usinikalie kinyago kwa nitakuonea huruma. Yaani sasa hivi huruma sina. Wewe maana hapo unanitisha, kaa kizuka sikizuka, naomba uondoke, nadhani umenielewa.